Sasa nikawa mshirika. Siku moja jamaa akanipitia saa ya ibada, ibada zile za jioni, akaniambia, kila siku kasema naenda kila leo ushinda. Na mimi nikakubali kweli kushinda, nikashinda. Niko nyumbani pale nimekaa kama nusu saa, akaniambia utakaa hapa mpaka saa ngapi? Si ukatembee kidogo sokoni? Lakini kweli eti nikatoka kwenda sokoni. Nikaenda. Nimefika sokoni nikamkuta kijana mmoja rafiki yangu. Akaniuliza, "Wewe mbona uko huku saa hizi? Mbona upo huku saa hizi? Wenzangu wanaimba, sauti zinasikika mpaka pale nilipo." Akaniuliza, hawa wanaimba sio wenzako hao? Sina majibu. Ananiuliza maswali haya yote, mimi nafikiria anataka kwenda wapi? Hawa wanaimba sio wenzako? Akamalizia, ameamua kuacha wokovu. Sina majibu. Akanikwida shati huku nyuma. Haya kanisani. Akanisukuma kanisani, nikaondoka moja kwa moja kanisani, nyumbani sikurudi. Ndio faida ya kujiweka wazi. Wote wanajua nimeokoka. Ninaposhindwa kukaa kwenye wokovu wananishangaa, inakuwaje unafanya haya? Umeokoka unajificha ficha. Umeokoka hueleweki. Unaogopa nini? Biblia inasema kama kuna sababu ya kuona fahari, ona fahari kwa sababu unamjua nani? Unamjua Mungu. Yaani kumjua Mungu kwako ni heshima kubwa. Kwako ni faida. Unaona aibu nini? Si useme umeokoka.